Mambo ya kuzingatia mara baada ya kuwa mwanamke ametoka kujifungua. Wanawake wengi huwa wanapata changamoto au maumivu ya mgongo, kiuno mara baada ya kuwa ametoka kujifungua. Tunatakiwa tuelewe kwamba mimba sio ugonjwa, lakini pia mimba inachosha. Kwa hiyo katika kipindi ambacho mwanamke alikitumikia kwenye malezi ya mimba yake huwa yanaleta mabadiliko mbalimbali kwenye afya ya akili, lakini pia tulisema kwenye afya ya mwili wake. Kwa hiyo ni hali ya kawaida mwanamke kuweza kupata maumivu aidha ya mgongo au kiuno mara baada alipokuwa ametoka kujifungua, na ndiyo maana tunawashauri mara baada ya kuwa wametoka kwenye kipindi hiko cha uzazi waweze kufanya mazoezi ili kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini kama maumivu yatakuwa makali sana kupita kiasi, tunashauri aweze kurudi hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kwenye swala zima la ujauzito kuna umuhimu mkubwa wa mwanaume kuwajibika katika malezi ya mimba ya mwanamke, tukianzia swala zima la kwenda kliniki pamoja, lakini pia kuhudumia ule ujauzito. Hivyo mwanaume wajibu wake unaleta maana kubwa kwa mjamzito, kwa sababu malezi sahihi au malezi bora ya ujauzito huwa yanaegemea kwenye nyanja mbalimbali kiafya, lakini pia kwenye afya ya akili, kwa maana ya kwamba mwanamke atahitaji lishe bora, lakini pia atahitaji utulivu wa akili. Mwanaume anapohusika kwenye malezi ya mimba, maana yake ataweza kutambua umuhimu wa mtoto aliyekuwa tumboni na kumwepusha mwanamke na mazingira hatarishi kama upigaji. Kuna wanaume ambao wanapiga wanawake wakati wa ujauzito, lakini kama atakuwa anahudhuria naye kliniki ataweza kupata elimu iliyokuwa bora zaidi katika malezi ya ujauzito. Lakini pia kuna wanaume ambao wanatelekeza wajawazito, ile mimba au yule mwanamke anakuwa anashindwa kupata lishe bora wakati wa malezi yake ya ujauzito. Lakini mwanaume anapowajibika anampa nafasi mwanamke yeye, badala ya kuhangaika kwenye utafutaji wa kuhudumia mimba yake, atakuwa anajikita zaidi kwenye malezi ya mimba yake. Hivyo ni muhimu sana mwanamke na mwanaume washirikiane kabla ya kubeba ujauzito, baada ya ujauzito pia.